Nina mambo machache. Mambo ninayotaka kuzungumza na nyie ni mambo matatu tu. Swala la kwanza ni kuwajua aina ya wabunge. Hebu sema aina ya wabunge. Kuna wabunge aina tatu. Kuna mbunge mmoja atakuja hapa kugombea ubunge kwa sababu yeye ni tajiri, ana mali nyingi sana, anatafuta sehemu ya kujificha ili mkimpa ubunge aende mle ndani. Akifika mle ndani hashughuliki na nyie. Hakuna tajiri anayeshughulika na maskini hata siku moja. Mbunge wa pili ni mbunge msomi, amesoma na digrii zake tatu, hajaajiriwa, hana kazi, anatafuta sehemu ya kujificha, anakuja Mbogwe, anaongea Kiingereza chake, mnamchagua, anakwenda mle bungeni, analala. Hakuna msomi aliye na urafiki na mtu ambaye hana shule. Chukua hiyo kitu. Lakini mbunge wa tatu ni yule mbunge mnayetafuta naye kuni. Sijui kama mnanielewa. Kuna Kisukuma kimoja nimefundishwa, naomba nikiseme hapa. Kama nitakosea mtanirekebisha, si ndio? Mimi natoka Dodoma mjini bwana, town bwana. Hebu sema town. Uyo ulesena nagwe mwi. Huyo utolela nawe choto. Nimekwenda sawa? Naomba nizungumze kwa Kiswahili afu mtanielewa. Unayetafuta naye kuni ndio unayeota naye moto. Sijui kama mnanielewa vizuri. Maganga mnatafuta naye kuni, Maganga mnatafuta naye barabara, Maganga mnatafuta naye saizi. Masumbwe kuna taa, Masumbwe kuna maji, Masumbwe kuna hospitali, alafu Maganga anaingilika, mna namba zake mnampigia anapokea. Litakuja jitu hapa linataka kula, mkilipa kula hamtaliona maishani mwenu, mtateseka miaka 5. Mnanielewa kitu ninachowaambia? Naomba niwaeleze kitu cha pili. Kuna kitu kinaitwa pesa. Pesa ina majina mengi sana. Vijana wa sasa tunaita mshiko, si ndio? Au maokoto. Hebu sema maokoto hapo. Sasa iko hivi. Yupo tajiri atakuja hapa atawapa shilingi 20,000 20. Anasema nichagueni, si ndio? Naomba kila mtu ashike simu yake. Na nyie viongozi naomba tushike simu hapa. Nataka niwafundishe siasa, sisi wanasiasa tuliokomaa. Shika simu yako pale. Nenda kwenye simu yako pale, nenda kwenye kalkuleta. Nenda kwenye kalkuleta. Twende pamoja wote kwenye kalkuleta. Hizi hesabu tunazozifanya twende wote kwa pamoja, si ndio? Manake kesho atakuja mtu atawadanganya, anaondolea hapa, unajua mimi ndio nina pesa, sijui nitafanya nini, sijui nitafanya nini. Tunahitaji mtu atakaye kwenda kuzungumza shida za wana Masumbwe, si ndio? Haya, mmefika kwenye kalkuleta? Mmefika? Tuwe waaminifu sasa, si ndio? Haya, huyu mbunge anakupa 20,000. Baada ya 20,000 hautaonana naye tena baada ya miaka 5, si ndio? Tunaelewana? Haya, sasa 20,000 gawanya kwa 5. Alo, naomba mumpelekee mbunge wenu pale maiki pale. Naomba mumpelekee mbunge maiki pale. Nataka niwape hesabu za kawaida kabisa. 20,000 gawanya kwa 5 mmepata ngapi? Mmepata 4,000. Maana yake kila mwaka anakupa shilingi 4,000, si ndio? Haya, twende taratibu tu. Mwaka una miezi mingapi? Mwaka una miezi 12, si ndio? Hiyo 20,000 alikupa, si ndio? Haya, tumepata 4,000 kwamba kwa mwaka anakupa shilingi 4,000. Sasa 4,000 gawanye kwa 12. Maana mwaka una miezi 12.
333.
333, si ndio? Maana yake kwa mwezi mmoja amekupa shilingi 333. Maka unakenua meno tu amenipa 20,000. Hupigi hesabu, maisha ni hesabu bwana. Maisha ni namba, si ndio? Twende, tunaenda vizuri tu. Huo ni mwezi mmoja. Mwezi mmoja una wiki ngapi?
Una wiki 4, tuna 333, si ndio? Gawanya kwa 4 hapo mheshimiwa mbunge.
83.
83. Tunaenda sawa? Maana yake kwa wiki moja amekupa 83. Sijui kama tunaona? 100 haifiki, si ndio? Haya, nataka tumalize wote pamoja, si ndio? Wiki moja ina siku ngapi? Gawanya kwa 7 hapo. Amekupa shilingi ngapi?
11 shilingi.
Sasa shilingi 11 ndio ya kumwondoa Maganga, afu tuletee takataka hapa. Kweli shilingi 11 ndio ya kumtoa Maganga hapa kweli? Yaani unajua lazima tupige hesabu ndefu. Mtu akikuletea 20,000 hautaonana naye baada ya miaka 5. Maana yake kwa siku moja amekupa shilingi 11. Hata demu unaweza ukamchukua kwa shilingi 11.